Korani wakikwambia lete dalili ya hilo unalogombania, ushahidi. Wakristo wakikwambia lete dalili, ni ushahidi. Ezekiel 19, 20, 21, 22, 23 inauliza kwa nini yule mtoto asichukue uovu wa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa katili. Biblia kwenye mistari hiyo inakataa, inasema dhambi za mwana hatobeba baba, na wala baba habebi dhambi za mwanawe. Roho iliyotenda dhambi ndio itakayekufa. Yule atakayetenda mema atabaki na mema yake, na yule atakayetenda mabaya atabaki na mabaya yake. Mwisho wa kunukuu. Sasa kama ukusoma vitabu, hawa namna ya kuwakamata hatujui, namna ya kuwadhibiti hatujui. Ndio maana nimekuonyesha kitabu hiki kinawahusu watu gani. Ukisoma hii inakwambia watu wote wanaoingia kwenye CCM watokee humu. Hii wa dola humu ndani kuna sifa za kiongozi na kuna masharti ya uongozi. Yule diwani anakamatwa kesi gani? Mwenyekiti wa mtaa nani anamdhibiti? Hakuna mtu anayeozesha mwanae akakosa anayemdhibiti. Hawa madiwani na wenyeviti wa mitaa kwa mujibu wa kanuni wametokea Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina maagizo yake, wameagizwa na huku Chama cha Mapinduzi ndio inayowasimamia. Ikifika 2024 itakuwa shauri yao, watapata tabu, watapata tabu wao, tutapata tabu sie. Wewe una mwanao yuko juu ya mti, wewe umuhimizi Juma Juma, teremka teremka, shauri yako. Mara kachapwa chini, shauri yako, shauri yetu, kavunjika mkono, wewe ndio unaondoka. Islamu ya Hamsat, ili uwe Muislamu fuata nguzo tano za Kiislamu, na huku ukitaka jumuiya yako iwe hai fuata mambo haya manane nitakayekwambia. CCM oye! La kwanza, kuingiza wanachama, na hii ina ushahidi. Tukifika mahala hapa tukimsimamisha katibu wa tawi wa chama atasema na wanachama 800. Tawi hilo hilo moja tukimsimamisha wazazi atasema na wanachama 200. Kwa nini wale wazazi wawe 200, wale watu wa chama wako 800? Kwa nini iwe hivi? Na unajua kwamba jumuiya hii ni jumuiya ambaye haina mikakati, haina masharti makubwa. Jumuiya ya vijana ni vijana tu, mwisho miaka 35. Jumuiya ya wanawake ni wanawake watupu. Jumuiya ya wazazi ni wanaume, wanawake, vijana, wazee na watu wazima. Iweje kwenye tawi Chama cha Mapinduzi wawe wanachama 800, jumuiya ya wazazi wanachama 200? Kwa sababu gani? Hata viongozi wengine waliokuwepo pale sio wanachama wa jumuiya. Tuko vizuri? Sasa njia ya kwanza moja, kuingiza wanachama kwa mwezi. Kila shina ingiza mwanachama mmoja au wawili. Shina lako likiwa lina tawi lako lina mashina 10, wewe kwa mwezi utakuwa ukiingiza mwanachama mmoja mmoja watakuwa 10. Ukiingiza wanachama wawili wawili watakuwa 20. Kama kata yako ina matawi matano, 20 mara 5 umepata wanachama 200 kwenye kata. Using'ang'anie mkululu mkululu wawe wengi. Mwezi ingiza mwanachama mmoja, mwezi ingiza wanachama wawili. Na wakati mwingine wala usiende mbali, kagua mule mule kamati ya siasa nani hajakuwa mwenyekiti nani mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Kagua mule mule nani halmashauri kuu hajakuwa mjumbe wa nani mwanachama wa wazazi. Nenda mule mule nani huyu mjumbe wa shina nani hajakuwa wazazi. Wapo viongozi wengine wa chama si wa jumuiya ya wazazi, sio wanachama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa unataka kuangalia wanachama wawe wengi ufanye sherehe? Haiwezekani. Wamesema kwenye kitabu hiki kwa kiongozi masharti ya uongozi yako matano. Humu hamna masharti ya uongozi kwenye katiba. Hii ndio katiba mama. Hii hapa kanuni ya uchaguzi imesema kwa kiongozi, uongozi una masharti matano ya muhimu. Namba 2 inasema kwa kiongozi wa kuchaguliwa awe na uwezo wa kazi anayotarajia kuifanya kulingana na wakati uliopo. Sasa wakati huu kukusanya wanachama wengi kufanya sherehe wewe huwapati. Kusanya mmoja mmoja hivyo hivyo. Kama unakwenda kuomba rutilo unataka kutoa mwanao, wewe utapata wanachama wataongezeka kwenye tawi lako. Sasa Ndundula uongezi wanachama una katibu umekaa ushughuliki na kuingiza wanachama wala ufanye chochote, hao wanachama wataongezeka vipi? Shirika kuwa naye pamoja. Ukitoka kwenye ushabiki unakwenda pale kuwa mdau. Ukifika kwenye chumba cha kupigia kura, kama huna uwezo.
Wal asri innal insana la fi khusr alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw sabri watawasaw bil haqq. Yoyote mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu, inna Allaha maswabirina. Huyu tusubirishiane kipindi kijacho, kwa leo sio uko wewe karatasi peke yako mmemalizana, kuna ubaya. Lakini mnapochagua, unapopitisha mtu, baadaye unakuja kuwa dalali. Dalali sasa, huyo mtu wako anahusika, huyo mtu wako anaelewa. Nyie mmezoleza zoleza watu, mnatusumbua. Hamsikilizi, sio diwani kusikilizi. Nyie si mmezoleza zoleza. Sasa kuzoleza pilipili kiswaswa, pilipili mbuzi, pilipili hoho. Nyie mmezoleza tairi ndio mnapata tabu, mnapiga kelele. Wakati wa kuchagua nyie hamkutulia kuchagua watu wa maana. CCM oye! Msolo amesema hakuna uchaguzi mgumu kama wa 2024, uchaguzi wa mwaka 2025. Wenyeviti wa serikali ya mtaa mmepita, na nyie mmepita, mnajua mlipopita. Hivi nchi nzima wale watu wote hawajui kusoma na kuandika waliopita. Sasa umepita, fanya kazi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, fanya kazi. Chama simamieni, na chama katika kusimamia kwenye kanuni ile ya uongozi ya kuingiza kwenye vyombo vya dola imesema katika ukurasa ibara ya 4 kwamba imesema hivi ilichozungumza ile ibara, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya ngazi ya kiongozi inayohusika itamfuatilia mara kwa mara kiongozi huyo na utekelezaji wake wa utekelezaji wake wa kazi yake na wajibu wake huo, na kujadili kwenye vikao vinavyohusika na baadaye kutoa taarifa ya vikao vya juu. Kitabu hicho. Msomaji mmoja mzuri aje mpeni maiki nimuonyeshe hapo ukurasa. Usiseme yule bana kaja na maneno yake. Mpe na wewe njoo bana. Una uwezo wa kusoma. Hebu soma hii. Mpe maiki. Soma.
Ngazi ya uongozi, kiongozi anayehusika itafuatilia mara kwa mara utekelezaji wa majibu yake.
Sio majukumu yake, majukumu yake.
CCM oye! Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya ngazi ya uongozi wa kiongozi anayehusika itafuatilia mara kwa mara utekelezaji wa wajibu wake huo na kujadili katika vikao vyake na baadaye kutoa taarifa kwa vikao vya chama vya ngazi ya juu.
Amefungua nyuma hapo, ameambiwa ifungua, kuweka kitabu cho kitabu, fungua nyuma hapa, fungua hapa. Ameambiwaje huyu mwenyekiti wa mtaa, diwani? Soma namba 2, kaambiwaje? Soma, waambie wale.
Kiongozi wa kuchaguliwa mwenye madaraka ya utawala, kwa mfano mwenyekiti wa kitongoji, mtaa, kijiji, diwani, mbunge, mwakilishi na rais, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kazi zote za serikali katika ngazi yake zinafanyika kwa ukamilifu na kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu
Ndio, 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 kwamba ndio, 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 1, 2, 3. Simama hapo hapo. Afuate sheria, afuate kanuni, afuate taratibu, ikiongezeka atumie na busara. Mambo mangapi? Ili kuondoa nini? Endelea mbele.
zilizowekwa
Ili kuondoa nini? Ili kuondoa moja, malumbano gani?
ili kuondoa malumbano ya kisiasa,
Kwanza tulia. Ili aondoe nini? Malumbano gani amalizie huyu? Moja, aondoe nini?
ili kuondoa malumbano ya kisiasa, vurugu, majungu, uzembe, wizi, rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Wewe mwenyekiti uko mtaa na mwa bomba la mtaa pale kijijini anakwenda kuimba.
Kugombea uongozi katika vyombo vya dola.
Wakitokea Chama cha Mapinduzi. Hiyo imetoka mwaka gani?
Toleo la Juni 2019.
Arudia pale, kamati ya siasa itamfanya nini yule mwenyekiti? Soma hapa. Msome. Maana hamjui nje mnabaya. Anafanya hivi. Huyo mtu wenu mng'ang'anieni kufani naye huyo. Huyo msimuache atakuadhirini. Ikifika 2025 hamna maneno ya kusema, migeme iko pale pale, barabara hamna lami, shule madawati hakuna. Je, mmekaa mmedile. Nyie ndio mtakuwa shauri yetu kwa wewe na mwanao. Juma Juma.
Mti wa Juma utaanguka, utaumia wewe, wewe ufiki. Haya, unamwacha anabembea. Mwanangu mwambie shuka ukoliko kubaya. Juma, Juma, shauri yako tawi mara moja dakika 5 ingechukua yeye tawi na mpera chini kwa gojo kwa mkono. Yala mwanangu, na mimi unanihangaisha, mwani tizamie marage yangu na kwenda hospitali. Sio shauri yako, itakuwa shauri yetu